Uzima. Yesu ni wa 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 uzima. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Oh, wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Hey, kama Yesu amekubariki, inua mikono yako juu, nataka tumcheze. Hey. Oh, nimeomba mengi, umenijibu moja, umetutendea wengi, mimi nimerudi, japo wengine bado, ila natambua thamani ya hili moja ulilonitenda. Wale wengine kenda, mimi sijui, ila nachojua kwangu umetenda. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Mimi ni Msamaria tu, mtu wa makabila mengine, wala sikustahili haya ulionitendea. Wengine sijui wanaona nini, ila mimi Bwana ninauona wema. We sema Bwana,
Nimerudi tena.
Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana
Nimejua umenitendea.
Bwana,
Nimerudi tena.
Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, Bwana, Yesu, nakushukuru.
Nimerudi tena.
Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana,
Nimerudi tena.
Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana,
Nimerudi tena.
Yesu,
Yesu,
nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Pigia Yesu makofi mazuri jamani. Ah, shangilia Yesu anaweza. Yes. Omane kobenu unde kairo bandu babina badenge izumbiri. There is none of your body part that has shaken today. And that is unfortunate. Wanaposema to dance, just check something. And the Lord has blessed you with the hands. Hata kama huwezi basi inua mikono, inua masikio. And anything you can lift unto Jesus. Ebenezer is a great God. Pigia Yesu makofi mazuri tena asubuhi ya leo. Tunashangilia Yesu anaweza. Ninaposema haya, najua mnenaji wetu, ukiangalia program yako, just check your program. What is the first topic? Yeah? Wewe angalia, wewe wa Chavavo nani Nancy? Angalia program. Program ni ile karatasi tulikupea imeandikwa ratiba. The first topic ninaitwa nini? Decision making. And that is why we are here today. Nataka tusipoteze muda. Nataka nimkaribishe msimamizi wa mnenaji aweze kutuletea mnenaji wa siku ya leo. So even as we stand that way, nataka nimkaribishe Madam Sylvia. Yeye atatuambia kama tutasikiza tukisimama ama tutaketi. In the name of Jesus. Clap for her, clap for her. Very good.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe vijana. Tuko tayari kufunzwa? Tutasimama ama tutakaa? Asante. Kaa. Tukiangalia program. Asante. Tukiangalia programu yetu, topic yetu ya kwanza ni decision making. Na tuko na mnenaji wetu anaitwa Mwalimu Barusi Koinange. Yeye ni mwalimu, ameoa na amebarikiwa na watoto, na pia ameokoka, anampenda Mungu. Wacha tumkaribishe. Karibu mnenaji. Tumshangilie anapokuja. Asante. Tuombe. Mfalme uishie milele, asante kwa asubuhi ya leo. Ona tumekusanyika hapa kongamano la vijana, tunataka kusikia kutoka kwako. Tunapoelekea kupata lesson yetu ya kwanza, Jehova nakabidhi mnenaji wetu mikononi mwako. Mbariki anapoanza hadi atakapomaliza. Ni kwa Yesu naomba na kuamini.
First topic ninaitwa nini?
Sema mengine kuhusu mtu anayenena, sababu mshaelezwa
Sema mengine kuhusu mtu anayenena, sababu mshaelezwa
jina langu ama majina yangu, mmeelezwa na msimamizi wangu, lakini utaniruhusu nirudie tu
jina langu ama majina yangu mmeelezwa na msimamizi wangu, lakini utaniruhusu nirudie tu
somo ambalo tunataka kushiriki pamoja nanyi. You'll be able to do a lot of writing today if you have to write, and if you don't want to write, utasikiza and you only note what you want to note down, because I have a copy, one copy which I will leave with the chairman.
somo ambalo tunataka kushiriki pamoja. You'll be able to do a lot of writing today if you have to write, and if you don't want to write, utasikiza and you only note what you want to note down, because I have a copy, one copy which I will leave with the chairman.
Iwapo utahitaji, you will organize with him to get a copy of what we are doing, sababu watu wengine wakisikiza na kuandika wanapoteza mwelekeo.
Iwapo utahitaji, you will organize with him to get a copy.
Therefore, I'm giving direction.
Sababu watu wengine wakisikiza na kuandika wanapoteza mwelekeo.
If you be able to get a printout, of course at a cost, utafanya photocopy tu, I'm not selling it.
Therefore, I'm giving direction. If you be able to get a printout, of course at a cost, utafanya photocopy tu, I'm not selling it.
Nitawachia chairman one copy as I'll be leaving. Whoever will require what we want, utafanya mambo hayo.
Nitawachia chairman one copy as I'll be leaving.
Na tunapokuwa mahali hapa, I understand that youths are people who have gone to school or are going to school.
Whoever will require what we want, utafanya mambo hayo. Na tunapokuwa mahali hapa, I understand that youth are people who have gone to school or are going to school.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo utaniruhusu nitatumia Kimaragoli, nitatumia Kiswahili kidogo, na iwapo ninaweza kukopa Kiingereza pia nitatumia.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo utaniruhusu nitatumia Kimaragoli, nitatumia Kiswahili kidogo, na iwapo ninaweza kukopa Kiingereza pia nitatumia.
You allow me, as I was coming, I was called by my former girlfriend, who is now my bedmate, the mother of my children.
You allow me, as I was coming, I was called by my former girlfriend, is now my the mother of my children.
Akaniambia nikifika Masana ni salimu vijana. Bwana Yesu asifiwe.
Akaniambia nikifika Masana nisalimu vijana.
Siku ya leo tunataka kuongea kuhusu decision making.
Bwana Yesu asifiwe.
Decision making.
Siku ya leo tunataka kuongea kuhusu decision making.
Decision making katika Kiswahili nafikiri ni kufanya uamuzi.
Decision making.
I want to begin by defining the word decision.
Decision making katika Kiswahili nafikiri ni kufanya uamuzi.
From the dictionary, we are told that decision is derived from a verb decide.
I want to begin by defining the word decision. From the dictionary, we are told that decision is derived from a verb decide.
And the verb decide means to think carefully and critically about something and about different possibilities that are there, and then you choose one of them.
And the verb decide means to think carefully critically about something and about different possibilities that are there, and then you choose one of them.
Bwana asifiwe sana. Your presence in this place is out of the topic that I have been given to talk about.
Bwana asifiwe sana. Your presence in this place is out of the topic that I have been given to talk about.
Tumeambiwa tufanye uamuzi. And I want to believe that as you left your church at home, kuna vijana wengi zaidi ya hawa ambao wameketi pale, waliulizwa kufanya uamuzi wa kuja ama kutokuja.
Tumeambiwa tufanye uamuzi. And I want to believe that as you left your church at home, kuna vijana wengi zaidi ya hawa ambao wameketi pale, waliulizwa kufanya uamuzi wa kuja ama kutokuja.
Wengine wakakubali kuja na wengine wakakataa kuja, lakini wewe ukafanya uamuzi.
Wengine wakakubali kuja na wengine
There were so many possibilities.
There were so many opportunities available, lakini wewe ukasema kwamba despite the opportunities that are there, I want to decide that today I will go to Masana kwa conference ya YFP.
Lakini wewe ukafanya uamuzi. There were so many possibilities, there were so many opportunities available, lakini wewe ukasema kwamba despite the opportunities that are there, I want to decide that today I will go to Masana kwa conference ya YFP.
Naambiwa ni conference ya 45 tangu zianze kufanywa. Bwana asifiwe sana. So you made a decision to be here, and that is one definition of decision making.
Naambiwa ni conference ya 45 tangu zianze kufanywa. Bwana asifiwe sana. So you made a decision to be here, and that is one definition of decision making.
Thinking critically about so many possibilities that are available, and then you choose one of them.
Thinking critically about so many possibilities that are available, and then you choose one of them.
The other one is to make an official or a legal judgment. That is the other meaning of the word to decide.
The other one is to make an official or a legal judgment.
The verb decide means making a legal decision.
That is the other meaning of the word to decide.
You make a legal,
The verb decide means making a legal decision.
official legal judgment, like in a court of law.
Make a legal,
Kama watu wanapigana ama wanagombana kuhusu kitu fulani, and then they appear before somebody to decide hiki kitu ni cha nani.
official legal judgment like in a court of law. Kama watu wanapigana ama wanagombana kuhusu kitu fulani, and then they appear before somebody to decide hiki kitu ni cha nani.
Like in the Bible, there were two ladies ambao walikuwa na watoto wao wadogo na wakaenda kulala, na wakati walilala mmoja wao usingizi ukamlemea zaidi.
Like in the Bible, there were two ladies ambao walikuwa na watoto wao wadogo na wakaenda kulala, na wakati walilala mmoja wao usingizi ukamlemea zaidi.
Usingizi ulipomlemea akashtukia amelalia mtoto wake akafa. Wakamwendea Mfalme Suleimani wakamuuliza, mtoto huyu ni wa nani?
Usingizi ulipomlemea akashtukia amelalia mtoto wake akafa.
Kwa sababu kila mmoja wa watoto wale alikuwa anasema kwamba mtoto huyu ni wangu.
Wakamwendea Mfalme Suleimani wakamuuliza, mtoto huyu ni wa nani?
Basi Suleimani akatumia ujasiri wake na hekima aliyokuwa nayo akafanya uamuzi na akasema mtoto yule ni wa nani.
Kwa sababu kila mmoja wa watoto wale alikuwa anasema kwamba mtoto huyu ni wangu. Basi Suleimani akatumia ujasiri wake na hekima aliyokuwa nayo akafanya uamuzi, akasema mtoto yule ni wa nani.
That is a legal decision, a legal judgment about what belongs to who or what belongs to which party.
That is a legal decision, a legal judgment about what belongs to who or what belongs to which party.
Then number three, to decide equally means to affect the results of something like a game.
Then number three, to decide equally means to affect the results of something like a game.
The referee would say who has won against who. Bwana asifiwe sana.
The referee would say who has won against who.
Ninaona watu wako hapa, wengine ni mashabiki wa timu tofauti tofauti.
Bwana asifiwe sana.
Kuna wale mashabiki wa Arsenali, kuna wale wa Man U, kuna wale wa Chelsea na timu zingine.
Ninaona watu wako hapa, wengine ni mashabiki wa timu tofauti tofauti.
When these people are playing in the field, wakati mwingine goli linaweza likaingia na mtu akose kujua ni nani aliyefunga goli lile, ama liliingia ama halikuingia.
Kuna wale mashabiki wa Arsenal, kuna wale wa Man U, kuna wale wa Chelsea na timu zingine. When these people are playing in the field, wakati mwingine goli linaweza likaingia na mtu akose kujua ni nani aliyefunga goli lile, ingia ama halikuingia.
It is only the referee that will decide nani amefanya nini katika uwanja huo.
It is only the referee that will decide nani amefanya nini katika uwanja huo.
Bwana asifiwe sana. But in our context today, I want us to look at decision making referring to the Bible.
Bwana asifiwe sana.
Turn to your Bible in the book of 1 Kings chapter number 18.
But in our context today, I want us to look at decision making referring to the Bible.
Now tusome mstari wa 21.
Turn to your Bible in the book of 1 Kings chapter number 18.
Ninataka tuangalie kama vijana wa Kikweka tunafaa kufanya namna gani katika mambo ya kibibilia wakati tunafanya uamuzi.
Na tusome mstari wa 21. Ninataka tuangalie kama vijana wa Kikweka tunafaa kufanya namna gani katika mambo ya kibibilia wakati tunafanya uamuzi.
Kuna uamuzi mwingi ndani ya maisha yetu ambao lazima tufanye kama vijana. I want us to rely on 1 Kings 18:21.
Kuna uamuzi mwingi ndani ya maisha yetu ambao lazima tufanye kama vijana.
Karibu.
I want us to rely on 1 Kings 18:21.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Wafalme wa Kwanza 18:21. Naye Eliya akawaribia watu wote, akanena,
Naye Eliya
mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini?
watu wote, akanena,
Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni, bali
katikati ya mawazo mawili, hata lini? Bwana akiwa ndiye
ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni, mfuateni yeye.
mfuateni, bali ikiwa mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya
Wale watu hawakumjibu neno.
Amen.
mfuateni, mfuateni yeye.
Bwana asifiwe sana.
Wale watu
The English version says that Elijah went before the people and said unto them, how long will you waver between two opinions?
Bwana asifiwe sana. The English version says that Elijah went before the people and said unto them, how long will you waver between two opinions?
If the Lord is God, follow him. But if Baal is God, follow him. But the people said nothing about that.
If the Lord is God, follow him.
Bwana asifiwe sana.
But if Baal is God, follow him.
The verse we've read ni mstari uliandikwa wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa wanamwabudu Baali kama miungu mingine, na wengine nao walikuwa wanamwabudu Mungu.
But the people said nothing about that. Bwana asifiwe sana. The verse we've read, mstari uliandikwa wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa wanamwabudu Baali kama miungu mingine, na wengine nao walikuwa wanamwabudu Mungu, na wale wengine ambao hawakutaka kuonekana msimamo wao uko wapi?
Na wale wengine ambao hawakutaka kuonekana msimamo wao uko wapi? Wakati mmoja wanaenda kwa Baali wanamsujudia, na wakati mwingine usiku wanakimbia kwa Mungu wanasema wewe ni Jehova.
Wakati mmoja wanaenda kwa Baali wanamsujudia, na wakati mwingine usiku wanakimbia kwa Mungu wanasema wewe ni Jehova.
Basi Eliya akasimama akawaambia, mtasitasita na kuregarega mpaka siku gani?
Iwapo Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa kweli, tunataka mfuate.
Eliya akasimama akawaambia, mtasikia na kulegalega kabisa.
Na iwapo mnaona kwamba Baali ni Mungu ambaye mtamfuata, basi mfuateni.
Iwapo Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa kweli, tunataka mfuate.
These people were to make a decision.
Na iwapo mnaona kwamba Baali ni Mungu ambaye mtamfuata, basi mfuateni.
Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema hawakusema chochote kwa sababu ndani ya akili zao walikuwa wamechanganyikiwa.
These people were to make a decision. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema hawakusema chochote kwa sababu ndani ya akili zao walikuwa wamechanganyikiwa.
Wakimwangalia Baali wakati wanaenda kule, wanaona kwamba labda ana nguvu kidogo kumshinda Mungu. Na wanapomwendea Mungu, Mungu anawatendea malimbuko ndani ya maisha yao.
Wakimwangalia Baali wakati wanaenda kule, wanaona kwamba labda ana nguvu kidogo kumshinda Mungu.
Lakini Elija alikuwa amebaki kama nabii wa pekee wakati huo.
Na wanapomwendea Mungu, Mungu anawatendea malimbuko ndani ya maisha yao.
Akasimama akasema, mimi nitasimama katikati ya watu hawa na nitawaambia ukweli uliopo.
Lakini Elija alikuwa amebaki kama nabii wa pekee wakati huo. Akasimama akasema, mimi nitasimama katikati ya watu hawa na nitawaambia ukweli uliopo.
Iwapo mnaona kwamba Baali ni mzuri, basi mfuateni siku ya leo. Iwapo mnaona kwamba Mungu anayeishi ni Mungu mzuri, basi fanyeni uamuzi mufuate siku ya leo.
Iwapo mnaona kwamba Baali ni mzuri, basi mfuateni siku ya leo.
Na Biblia imetuambia wakati tumesema mambo ya decision making, you must be faced with two or more situations, alafu nachagua moja kati ya mambo hayo mawili.
Iwapo mnaona kwamba Mungu anayeishi ni Mungu mzuri, basi fanyeni uamuzi mufuate siku ya leo. Na Biblia imetuambia wakati tumesema mambo ya decision you with two or more situations, alafu nachagua moja kati ya mambo hayo mawili.
Bwana asifiwe sana. And I want to challenge all of us that in the book of Genesis chapter 1 and verse 1, the Bible talks about in the beginning God.
Bwana asifiwe sana. And I want to challenge all of us that in the book of Genesis chapter 1 and verse 1, the Bible talks about the beginning, God.
This is the first day of this conference. Therefore, you have to decide how you will walk as a youth.
This is the first day of this conference.
The theme of this place is a vessel of honor.
Therefore, you have to decide how you will walk as the theme of this place is a vessel of honor.
Bwana asifiwe sana. Chombo cha thamani. Kwa hivyo wewe utaamua wakati tunapoanza kongamano hili, jinsi tunavyosema katika kitabu cha Mwanzo kwamba pale mwanzo palikuwa na Mungu.
Bwana asifiwe sana. Chombo cha thamani. Kwa hivyo wewe utaamua wakati tunapoanza kongamano hili, jinsi tunavyosema katika kitabu cha Mwanzo kwamba pale mwanzo palikuwa na Mungu.
Ninataka hapa mwanzo tunapoanza kongamano hili uanze na uamuzi, na uamuzi wako uwe ndani ya Mungu.
Ninataka hapa mwanzo tunapoanza kongamano hili uanze na uamuzi, na uamuzi wako uwe ndani ya Mungu.
Bwana asifiwe. Wakaambiwa mtachagua kama ni Baali mnayetaka kumfuata basi mfuateni, na iwapo ni Mungu mnayetaka kumfuata pia mnaulizwa siku ya leo mkaweze kumfuata Mungu huyo ambaye yuko pale.
Bwana asifiwe. Wakaambiwa mtachagua kama ni Baali mnayetaka kumfuata basi mfuateni, na iwapo ni Mungu mnayetaka kumfuata pia mnaulizwa siku ya leo mkaweze kumfuata Mungu huyo ambaye yuko pale.
There are stages that we have to go through, kwamba kuna mambo ama mipangilio ya kufuata iwapo unataka kufanya uamuzi katika mambo ya uungu.
There are stages that we have to go through, kwamba kuna mambo ama mipangilio ya kufuata iwapo unataka kufanya uamuzi katika mambo ya uungu.
If you want to make a biblical decision, there are stages as a Quaker which you must follow. Number one, nimesema you must look at the word of God.
If you want to make a biblical decision, there are stages as a Quaker which you must follow.
You must look at the word of God.
Number one, nimesema you must look at the word of God.
You are faced with a situation. Najua vijana jinsi mlivyo hapa, kuna mambo mengi, changamoto ambazo ziko mbele yetu.
You must look at the word of God. You are faced with a situation.
Kuna mambo mengi ambayo yanatukumba katika familia.
Najua vijana jinsi mlivyo hapa, kuna mambo mengi, changamoto ambazo ziko mbele yetu.
Kuna mambo mengi tunayokutana nayo katika maisha yetu.
Kuna mambo mengi ambayo yanatukumba katika familia.
Na unapokutana na mambo hayo, ninataka unaangalia katika Biblia.
Kuna mambo mengi tunayokutana nayo katika maisha yetu.
Iwapo jambo hili lilikuwa kwenye Biblia, uamuzi uliofanywa ulikuwa uamuzi kama gani?
Na unapokutana na mambo hayo, ninataka unaangalia katika Biblia, iwapo jambo hili lilikuwa kwenye Biblia, uamuzi uliofanywa ulikuwa uamuzi kama gani?
Na ndio maana nimesema mwanzo palikuwa na neno, that in the beginning there was God. That is what the Bible says in the book of Genesis 1:1, that in the beginning God.
Na ndio maana nimesema mwanzo palikuwa na neno, that in the beginning there was God.
So in your decision making, in the beginning of making that decision, I want you to think about God first.
That is what the Bible says in the book of Genesis 1:1, that in the beginning God. So in your decision making, in the beginning of making that decision, I want you to think about God first.
In the process of making a decision about anything in your life, you think about God and what the Bible says about such like a situation in your life.
In the process of making a decision about anything in your life, you think about God and what the Bible says about such like a situation in your life.
Na mambo ya pili ambayo lazima tuzingatie when we are taking a decision, if what you want to take a decision on is not found in the scriptures, you must pray and use your own wisdom.
Na mambo ya pili ambayo lazima tuzingatie when we are taking a decision, if what you want to take a decision on is not found in the scripture, you must pray and use your own wisdom.
Bwana asifiwe sana. Mchungaji mmoja alikuwa anahudumu mahali fulani, akaniambia kwamba palikuwa na watu wawili, mume na mke, ambao walikuwa wanapendana sana.
Bwana asifiwe sana. Mchungaji mmoja alikuwa anahudumu mahali fulani, akaniambia kwamba palikuwa na watu wawili, mume na mke, ambao walikuwa wanapendana sana.
Lakini siku moja kwa sababu ya mambo ya familia, hawa watu wakakosana. Na walipokosana walikuwa na majumba mawili, moja mkabala na lingine.
Lakini siku moja kwa sababu ya mambo ya familia, hawa watu wakakosana.
One home was on this side and the other one was here.
Na walipokosana walikuwa na majumba mawili, moja mkabala na lingine.
They all belonged to them. Basi wakakosana, ni kwamba hawataongea tena.
One home was on this side and the other one was here.
Na mchungaji huyu akaenda kuhudumu mahali pale, and at one time akakutana na hawa watu wawili, mwanamume na mwanamke, akawaleta pamoja kwa nia ya kuwashikamanisha wakaweze kuishi pamoja.
They all belong to them. Basi wakakosana, ni kwamba hawataongea tena. Na mchungaji huyu akaenda kuhudumu mahali pale, and at one time akakutana na hawa watu wawili, mwanamume na mwanamke, akawaleta pamoja kwa nia ya kuwashikamanisha wakaweze kuishi pamoja.
Lakini mchungaji huyu akanieleza, alipoongea na mama, mama alikuwa mwanafilosofia, na alipoongea na baba, baba alikuwa mwanasheria.
Lakini mchungaji huyu akanieleza, alipoongea na mama, mama alikuwa mwanafilosofia, na alipoongea na baba, baba alikuwa mwanasheria.
Walikuwa anajua mambo mengi sana ya maisha. Huyu anajua filosofia na huyu anajua sheria.
Walikuwa wanajua mambo mengi sana ya maisha.
Anapoongea na mwanafilosofia anamweleza, mume wako amefanya hivi kwa sababu ya hivi.
Huyu anajua filosofia na huyu anajua sheria. Anapoongea na mwanafilosofia anamweleza, mume wako amefanya hivi kwa sababu ya hivi.
Naye mwanasheria anamwambia sheria inasema kwamba mtu akikukosea hivi na wewe unafanya hivi.
Naye mwanasheria anamwambia sheria inasema kwamba
Bwana asifiwe.
Basi mchungaji huyu akaniambia, alipowatazama akaongea nao kuanzia saa 10 za jioni mpaka asubuhi saa 9, alikuwa bado ananena pamoja nao, na hakuwa amepata muafaka wa utengamano wa hawa watu wawili.
Kosea hivi na wewe unafanya hivi. Bwana asifiwe. Mchungaji huyu akaniambia, alipowatazama akaongea nao kuanzia saa 10 za jioni mpaka asubuhi saa 9 alikuwa bado ananena pamoja nao, na hakuwa amepata mwafaka wa utengamano wa hawa watu wawili.
Basi akaamua kutumia akili zake baada ya kuomba.
Basi akaamua kutumia akili zake baada ya kuomba.
Hakutumia neno la Mungu kwa sababu neno lilikuwa amejaribu, lakini wamelipa changamoto kwa maneno yao walioyasoma.
Hakutumia neno la Mungu kwa sababu neno lilikuwa amejaribu, lakini wamelipa changamoto kwa maneno yao walioyasoma.
Akaambia mama, ninataka kuongea na mzee peke yake, na mama nawe utoke nje alafu nitaongea na wewe.
Akaambia mama, ninataka kuongea na mzee peke yake, na mama nawe utoke nje alafu nitaongea na wewe.
Akamwambia mzee, mzee, unapomwangalia huyu mama unafikiria ana akili kweli?
Akamwambia mzee, unapomwangalia huyu mama unafikiria ana akili kweli?
Wewe ndio mtu umesoma peke yako. Huyu mama akili zake ni kama ameruka. Vumilia yeye, mkae na yeye.
Wewe ndio mtu umesoma.
Basi akamwambia sawa sawa, ni kweli, hata ninamuona anavyojibu akili zake ni mbaya.
Huyu mama akili zake ni yeye mkae na yeye. Sawa, ni kweli, ninamuona anavyojibu akili zake ni mbaya.
Akamwambia basi nenda nje. Na akamuita mama, mama akarudi ndani, akamweleza mama, ukimwangalia huyu mzee wako unafikiria ana akili kweli?
Akamwambia basi nenda nje. Na akamuita mama, mama akarudi ndani akamweleza mama, ukimwangalia huyu mzee wako unafikiria ana akili kweli?
Huyu mtu ninavyomuona mimi ni mwendazimu tu, na anavyofanya mambo haya ni wewe uliye na akili peke yako.
Huyu mtu ninavyomuona mimi ni mwendazimu tu, na anavyofanya mambo haya ni wewe uliye na akili peke yako.
Mama akasema kweli nimeona huyu mzee. Basi mvumilie, mkae na yeye, kwa sababu hawa watoto mnafaa kuwalea pamoja.
Mama akasema kweli nimeona huyu mzee, basi mvumilie mkae na yeye, kwa sababu hawa watoto mnafaa kuwalea pamoja.
Bwana asifiwe. Mama akakubali kwamba yeye ndiye aliye na akili peke yake, na mzee pia akakubali yeye ndiye aliye na akili peke yake, na hakujua kwamba maneno hayo ndiyo waliokuwa wamemwambia yule mwingine.
Bwana asifiwe. Mama akakubali kwamba yeye ndiye aliye na akili peke yake, na mzee pia akakubali yeye ndiye aliye na akili peke yake, na hakujua kwamba maneno hayo ndiyo waliokuwa wamemwambia yule mwingine.
Basi akawaita wote pamoja, akawaambia mmoja, wakati alikuwa na mama alimwambia akirudi muombe msamaha tu, ukijua unaomba mwendazimu msamaha.
Basi akawaita wote pamoja, akawaambia mmoja, wakati alikuwa na mama alimwambia akirudi muombe msamaha tu, ukijua unaomba mwendazimu msamaha.
Pia mama akaambiwa mzee atakapokuja muombe msamaha, kwa sababu huyu ni mwendazimu, unamuomba msamaha.
Pia mama akaambiwa mzee atakapokuja muombe msamaha, kwa sababu huyu ni mwendazimu unamuomba msamaha.
Wote walipokuja baada ya kuitwa tena, wakapiga magoti mbele ya mwenzake akisema, nisamehe, nimekubali tuishi pamoja.
Wote walipokuja baada ya kuitwa tena, wakapiga magoti mbele ya mwenzake akisema, nisamehe, nimekubali tuishi pamoja.
They made a decision to come together after the pastor had used his own wisdom, because such like a of bringing people together was not in the Bible.
They made a decision to come together after the pastor had used his own wisdom, because such like of bringing people together was not in the Bible.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ukikumbwa na jambo ambalo labda haujapata mfano wake kwenye Biblia, lakini I have a lot of doubt if there is anything that is not in the Bible, unaweza ukaomba Mungu na ukaambia Mungu akufunulie, ukapate njia nyingine ya kupata suluhu kwa mambo kama hayo ambayo labda hayako kwenye Biblia.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ukikumbwa na jambo ambalo labda haujapata mfano wake kwenye Biblia, lakini nina have a lot of doubt if there is anything that is not in the Bible, unaweza ukaomba Mungu na ukaambia Mungu akufunulie, ukapate njia nyingine ya kupata suluhu kwa mambo kama hayo ambayo labda hayako kwenye Biblia.
And then you can seek also the counsel which is godly. You can seek godly counsel when you want to make a decision.
And then you can seek also the counsel which is godly.
Mambo hayo tunaweza tukayapata in the book of Proverbs 11:14 and Proverbs 12:15.
Godly counsel when you want to make a decision. Mambo hayo tunaweza tukayapata in the book of Proverbs 11:14 and Proverbs 12, Proverbs 12:15.
Labda tunaweza tukasoma kidogo Proverbs 11:14, Proverbs 12:15.
Labda tunaweza tukasoma kidogo Proverbs 11:14, Proverbs 12:15.
Vitabu hivyo ni viwili, tusome.
Vitabu hivyo ni viwili, tusome.
Proverbs 11:14 inasema hivi: pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Proverbs 12:15 inasema njia ya mpumbavu imenyoka machoni pake mwenyewe, bali yeye aliye na hekima husikiliza shauri.
Amen. The way of a fool seems right to him, but a wise man listens to advice.
Amen. The way of a fool seems right to him, but a wise man
Bwana asifiwe sana. Tukilinganisha hadithi ambayo nimetoa na mambo ambayo mchungaji huyu aliyatumia kwa wale watu wawili ambao walikuwa wanandoa na wakaweza kurudiana, tunapata kwamba wakati walikuwa wanaishi wao wenyewe wawili katika nyumba yao, their ways were right before their eyes.
Bwana asifiwe sana. Tukilinganisha hadithi ambayo nimetoa na mambo ambayo mchungaji huyu aliyatumia kwa wale watu wawili ambao walikuwa wanandoa na wakaweza kurudiana, tunapata kwamba wakati walikuwa wanaishi wao wenyewe wawili katika nyumba yao, their ways were right before their eyes.
But the Bible says that the way of a fool seems right to him, but a wise man listens to advice.
But the Bible says that the way of a fool seems right to him, but a wise man listens to advice.
Watu wanaweza wakakushauri, but we have not been told that every person must follow every piece of advice that is given unto them.
Watu wanaweza wakakushauri, but we have not been told that every person must follow every piece of advice that is given unto them.
A wise man listens to advice, and after listening to advice, you have to discern.
A wise man listens to advice.
After discerning, you have to make a decision.
After listening to advice, you have to discern.
Bwana asifiwe sana.
After discerning, you have to make a decision.
Utasikiza ushauri, na ushauri huu lazima upate si kutoka kwa mtu mmoja, kutoka kwa watu wawili na kutoka kwa watu wengine wengi ambao ukiwaangalia maisha yao yanaenenda vizuri, ukiwaangalia mambo yao yanaenda kulingana na mapenzi ya Mungu.
Bwana asifiwe sana. Utasikiza ushauri, na ushauri huu lazima upate, si kutoka kwa mtu mmoja, kutoka kwa watu wawili na kutoka kwa watu wengine wengi ambao ukiwaangalia maisha yao yanaenenda vizuri, ukiwaangalia mambo yao yanaenda kulingana na mapenzi ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. We have examples of biblical decisions.
Bwana Yesu asifiwe.
Examples of biblical decisions.
We have examples of biblical decisions.
People in the Bible who made decisions in situations that were difficult, and they made good decisions, the decisions that we can look unto today.
Examples of biblical decisions. People in the Bible who made decisions in situations that were difficult, and they made good decisions, the decisions that we can look unto today.
Kwa hivyo tunataka kuangalia mifano ya watu kwenye Biblia, and one of such a person is Daniel.
Kwa hivyo tunataka kuangalia mifano ya watu kwenye Biblia, and one of such a person is Daniel decided to refuse to eat the king's food.
Daniel decided to refuse to eat the king's food We shall get that one in the book of Daniel chapter number 1.
We shall get that one in the book of Daniel chapter number 1.
Tutasoma mstari wa 8 hadi mstari wa 11. Mambo hayo unaweza ukayasoma hata ukiwa peke yako, lakini nikihadithia kidogo, in the book of Daniel chapter 1 verse 1 unaweza kusoma mpaka 12, but I want us to look at verse 8 up to verse 11.
Mstari wa 8 mstari wa 11. Mambo hayo unaweza ukayasoma hata ukiwa peke yako, lakini nikihadithia kidogo, in the book of Daniel chapter 1 verse 1 unaweza kusoma mpaka 12, but I want us to look at verse 8 up to verse 11.
The Bible says that there was a king in a certain land, na huyu mfalme akataka kupata watu watakaofanya kazi katika nyumba yake.
The Bible says that there was a king in a certain land, na huyu mfalme akataka kupata watu watakaofanya kazi katika nyumba yake.
Basi wakati alipochagua watu wale wa kufanya kazi katika nyumba yake, walikuwa ni watu wa taifa lake.
Basi wakati alipochagua watu wale wa kufanya kazi katika nyumba yake, walikuwa ni watu wa taifa lake.
But at one point he picked a boy called Daniel. Daniel had three other friends, Shadrach, Meshach and Abednego.
But at one point he picked a boy called Daniel.
They were chosen together with them.
Daniel had three other friends, Shadrach, Meshach and Abednego.
Bwana asifiwe. Biblia inasema wakati Danieli walichaguliwa, waliambiwa kwamba tutakapoingia katika nyumba ya mfalme kuna masharti ambayo mtayafuata ndiposa mkaweze kufanya kazi katika nyumba ya Bwana.
They were chosen together with them. Bwana asifiwe. Biblia inasema wakati Danieli walichaguliwa, waliambiwa kwamba tutakapoingia nyumba ya mfalme kuna masharti ambayo mtayafuata ndiposa mkaweze kufanya kazi katika nyumba ya Bwana.
Na wakaambiwa mojawapo ya masharti hayo, hautakula chakula kingine, utakuwa unakula chakula cha mfalme, utakuwa unakunywa maji ya mfalme, utakuwa unakunywa divai ya mfalme, utakula nyama za mfalme na nyama zingine kulingana na Daudi, pamoja na vinywaji vilivyokuwa vikinyweka katika nyumba ya mfalme yule, vilikuwa ni vinywaji vilivyonajisiwa, vilikuwa ni vinywaji na vyakula ambavyo vimetiwa nakshi, vilikuwa ni vinywaji na vyakula ambavyo mwanadamu yeyote angevila angechafua nafsi yake na roho yake.
Na wakaambiwa mojawapo ya masharti hayo, hautakula chakula kingine, utakuwa unakula chakula cha mfalme, utakuwa unakunywa maji ya mfalme, utakuwa unakunywa divai ya mfalme, utakula nyama za mfalme na nyama zingine kulingana na Daudi, pamoja na vinywaji vilivyokuwa vikinyweka katika nyumba ya mfalme yule, vilikuwa ni vinywaji vilivyonajisiwa, vilikuwa ni vinywaji na vyakula ambavyo vimetiwa nakshi, vilikuwa ni vinywaji na vyakula ambavyo mwanadamu yeyote angekula angechafua nafsi yake na roho yake.
Basi Danieli akasimama akatafuta uso wa Bwana katika maombi.
Basi Danieli akasimama akatafuta uso wa Bwana katika maombi.
And Daniel said that you have been put here to take care of me and feed me, but I want to request one thing, niruhusu nisile chakula kilichotengwa na kuandaliwa katika nyumba ya mfalme.
And Daniel said that you have been put here to take care of me and feed me, but I want to request one thing, niruhusu nisile chakula kilichotengwa na kuandaliwa katika nyumba ya mfalme.
Bwana asifiwe. There were consequences of not eating that food.
Bwana asifiwe.
Wakamwambia, mimi nimewekwa hapa ili kuwalisheni nyinyi mlioteuliwa kufanya kazi katika nyumba ya mfalme.
There were consequences of not eating that food. Wakamwambia, mimi nimewekwa hapa ili kuwalisheni nyinyi mlioteuliwa kufanya kazi katika nyumba ya mfalme.
Wewe Danieli, Shadraki, Meshaki na Abednego, you want the king to my life by refusing to eat this food.
Wewe Danieli, Shadraki, Meshaki na Abednego, you want the my life by refusing to eat this food.
But Daniel said that I want you to test us for a period of only 10 days.
Daniel said that I want you to test us for a period of only 10 days.
Bwana asifiwe. Akasema utatupa maji na mboga kwa kipindi cha siku 10 peke yake.
Bwana asifiwe. Akasema utatupa maji na mboga kwa kipindi cha siku 10 peke yake.
Huo ni uamuzi aliyoufanya. Ulikuwa ni uamuzi mgumu, lakini kwa sababu Danieli alijua anamtumikia Mungu yupi na alijua Mungu wake anaweza akayafanya mambo yepi, akasema utatujaribu kwa siku 10, tupatie maji tu na utupatie mboga, utunyime nyama, utunyime divai, utunyime vyakula vitamu vitamu, alafu utatufananisha na kutulinganisha na wale wanaokula katika nyumba ya mfalme.
Ulikuwa ni uamuzi aliyoufanya, ulikuwa ni uamuzi mgumu, lakini kwa sababu Danieli alijua anamtumikia Mungu yupi na alijua Mungu wake anaweza akayafanya mambo yepi, akasema utatujaribu kwa siku 10, tupatie maji tu na utupatie mboga, utunyime nyama, utunyime divai, utunyime vyakula vitamu vitamu, alafu utatufananisha na kutulinganisha na wale wanaokula katika nyumba ya mfalme.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema baada ya siku 10 walipopelekwa mbele ya mfalme ili kuangalia ni nani aliyekuwa bora zaidi, Daudi alikuwa amefanya uamuzi ulio bora, sababu mwili wake, maumbile yake, mfanano wake na nguvu zake na hata usemi wake ulikuwa bora, na hapana yeyote aliyekuwa na usemi kama huu usemi aliokuwa nao Danieli.
Bwana Yesu asifiwe sana. Walipopelekwa mbele ya mfalme ili kuangalia nani aliyekuwa bora zaidi, Daudi alikuwa amefanya uamuzi ulio bora, sababu mwili wake, maumbile yake, mfanano wake na nguvu zake na hata usemi wake ulikuwa bora, na hapana yeyote aliyekuwa na usemi kama huu usemi aliokuwa nao Danieli.
Basi huyu kijana alifanya uamuzi ulio bora katika Biblia.
Basi huyu kijana alifanya uamuzi ulio bora katika Biblia.
Alafu pia you have to make a choice to ask for wisdom if you want to make a decision.
Alafu pia you have to make a choice to ask for wisdom if you want to make a decision.
You have to ask for a wisdom. An example of somebody who sought for wisdom in the Bible is this young man we call Solomon.
You have to ask for a wisdom. An example of somebody who sought for wisdom in the Bible is this young man we call Solomon.
Suleimani katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 3, unaweza ukasoma mstari wa kwanza ufike mstari wa 15.
Suleimani katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 3, unaweza ukasoma mstari wa kwanza ufike mstari wa 15.
In the book of 1 Kings 3, 1 to 15, the Bible says that the Lord appeared to Solomon in a dream.
In the book of 1 Kings 3, 1 to 5, the Bible says that the Lord appeared to Solomon in a dream.
Na Biblia inasema kwamba katika nchi ile palikuwa na vitu vizuri sana.
Na Biblia inasema kwamba katika nchi ile palikuwa na vitu vizuri sana, palikuwa na vitu vingi pale.
Palikuwa na vitu vingi pale. Na Mungu alipomjia Suleimani kwenye usingizi, akamuuliza Suleimani, unataka nikufanyie nini?
Na Mungu alipomjia Suleimani kwenye usingizi, akamuuliza Suleimani, unataka nikufanyie nini?
Bwana asifiwe. Somebody told me, what would you tell the president if you had 1 minute with him?
Bwana asifiwe. Somebody told me,
Mekutana na rais wa nchi, alafu umeambiwa you have only 1 minute to tell him anything you want na atakufanyia.
president if you had 1 minute, umekutana na rais wa nchi alafu umeambiwa you have only 1 minute to tell him anything you want na atakufanyia.
Basi huyu kijana kwa jina Suleimani alikutana na Mungu wakati mmoja katika ndoto, na akaota kwamba Mungu amemjia na akamuuliza, unataka tukufanyie nini wewe kama Suleimani?
Basi huyu kijana kwa jina Suleimani alikutana na Mungu wakati mmoja katika ndoto, na akaota kwamba Mungu amemjia akamuuliza, Tukufanyie nini wewe kama Suleimani?
Ninajua angekuwa wewe ungesema niko na maadui wengi sana na ninachotamani sasa hivi waanguke chini mmoja mmoja wakiangamia.
Ninajua angekuwa wewe ungesema niko na maadui wengi sana na ninachotamani sasa hivi waanguke chini mmoja mmoja wakiangamia.
Ninajua mwingine angesema kwa sababu mimi ni Suleimani na mimi ninaishi katika taifa hili, ninataka unifanye niwe mfalme katika taifa hili.
Ninajua mwingine angesema kwa sababu mimi ni Suleimani na mimi ninaishi katika taifa hili, ninataka unifanye niwe mfalme katika taifa hili.
Mwingine angesema mimi niko katika dunia hii na kwetu ninajua sisi ni maskini, ninaomba utupe utajiri ili tukaweze kuwashinda matajiri wote walio katika ulimwengu huu.
Mwingine angesema mimi niko katika dunia hii na kwetu ninajua sisi ni maskini, ninaomba utupe utajiri ili tukaweze kuwashinda matajiri wote walio katika ulimwengu huu.
Lakini Suleimani akasema, ninaomba uweze kunipa hekima ili niweze kutambua mema na mabaya.
Lakini Suleimani akasema, ninaomba uweze kunipa hekima ili niweze kutambua mema na mabaya.
He sought for a spirit of discernment. But the Bible says if you continue to read, wakati Mungu aliangalia kile Suleimani aliuliza, alimweleza Suleimani, I am happy of what you have asked.
He sought for a spirit of discernment. But the Bible says if you continue to read, wakati Mungu aliangalia kile Suleimani aliuliza, alimweleza Suleimani, I am happy of what you have asked.
Kwa sababu umeomba hekima, nitakupa pamoja na vile ambavyo haujauliza.
Kwa sababu umeomba hekima, nitakupa pamoja na vile ambavyo haujauliza.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unapotaka kufanya uamuzi katika maisha, ask God to give you wisdom so that whatever you ask for, some other things can be added on top of it.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unapotaka kufanya uamuzi katika maisha, ask God to give you wisdom so that whatever you ask for, some other things can be added on top of it.
Whatever decision you make, you will be able to have some other things added unto it.
Whatever decision you make, you will be able to have some other things added unto it.
Another example of a biblical decision that was so difficult but was made by somebody in the Bible, it is the willingness of Abraham to sacrifice his only son.
Another example of a biblical decision that was so difficult but was made by somebody in the Bible, it is the willingness of Abraham to sacrifice his only son.
Bwana asifiwe sana. Tunajua mambo ya Abrahamu jinsi ambavyo alikuwa.
Bwana asifiwe sana.
Biblia inasema kwamba Abrahamu alikuwa bila mtoto kwa miaka mingi, na katika umri wake ambao ulikuwa umesonga akawa amefika mzee.
Tunajua mambo ya Abrahamu jinsi ambavyo alikuwa. Biblia inasema kwamba Abrahamu alikuwa bila mtoto kwa miaka mingi, katika umri wake ambao ulikuwa umesonga akawa amefika mzee.
Basi Abrahamu akampata Sarai akiwa mke wake, na wakapata mtoto mmoja mvulana.
Basi Abrahamu akampata Sarai akiwa mke wake na wakapata mtoto mmoja mvulana.
Mtoto huyo wakamwita jina Isaka. Wakati alipopata mtoto Isaka, malaika akamjia akamwambia kwamba tunataka mtoe mtoto huyu kama dhabihu.
Mtoto huyo akamwita jina Isaka. Wakati alipopata mtoto Isaka, malaika akamjia akamwambia kwamba tunataka umtoe mtoto huyu kama dhabihu.
Abraham, because he knew the Lord he served, he was ready to sacrifice his only son.
Abraham, because he knew the Lord he served, he was ready to sacrifice his only son.
It is a difficult decision, but it was made, and I know you know the consequences.
It is a difficult decision, but it was made, and I know you know the consequences.
Every decision you make in life has a consequence. Bwana asifiwe sana.
Every decision you make in life has a consequence.
Joseph's willingness to raise Jesus was a decision made in the Bible.
Bwana asifiwe sana. Joseph's willingness to raise Jesus was a decision made in the Bible.
Tunajua jinsi Yesu alizaliwa, kwa sababu siku chache kutoka siku ninayoongea sasa hivi tutasherehekea kuzaliwa kwa mtoto Yesu.
Tunajua jinsi Yesu alizaliwa, kwa sababu siku chache kutoka siku ninayoongea sasa hivi tutasherehekea kuzaliwa kwa mtoto Yesu.
Na Yesu alipozaliwa, tunajua kwamba huyu babake aliyekuwa anaitwa Yusufu alikuwa na msichana mahali anaitwa Maria.
Na Yesu alipozaliwa, tunajua kwamba huyu babake aliyekuwa anaitwa Yusufu alikuwa na msichana mahali anaitwa Maria, akawa amemposa, lakini hawajaonana hata siku moja.
Akawa amemposa, lakini hawajaonana hata siku moja. Biblia inasema wakati alipata ujumbe kwamba huyu mama ana ujauzito, akataka kumwacha kwa siri.
Biblia inasema wakati alipata ujumbe kwamba huyu mama ana ujauzito, akataka kumuacha kwa siri.
Sigawiga marago gakumako bora. Akataka kumwacha Maria kwa siri.
Sigawiga marago gakumako akataka kumuacha Maria kwa siri.
But I want to thank God because he was a prayerful man. Akaenda kuomba, na wakati alikuwa anaomba akaambiwa kwamba mimba aliyobeba Maria sio ya mwanadamu, ni mimba ya Roho Mtakatifu.
But I want to thank God because he was a prayerful man. Akaenda kuomba, na wakati alikuwa anaomba akaambiwa kwamba mimba aliyobeba Maria sio ya mwanadamu, ni mimba ya Roho Mtakatifu.
Basi akavumilia na mke wake, mke wake akajifungua mtoto, akawa ni mtoto mvulana.
Basi akavumilia na mke wake, mke wake akajifungua mtoto, akawa ni mtoto mvulana.
Watoto wavulana wanaogopwa sana katika Afrika kwa sababu wakati atakapokuwa mkubwa atakuuliza urithi.
Watoto wavulana wanaogopwa sana katika Afrika kwa sababu wakati atakapokuwa mkubwa atakuuliza urithi.
Bwana asifiwe. Ndaza gotebe baba na nzumbake na nzumbake hai.
Bwana asifiwe.
Nabza Yosefu alwa yahenzeliza nalola uyu n'umwana nabo umwana wakwibulwa kutulana na Roho Mtakatifu.
Gotebe baba nanzumbake nanzumbake hai. Nabza Yosefu alwa yahenze nalola uyu n'umwana na umwana wakibulwa kutulana na Roho Mtakatifu.
He accepted to take care of baby Jesus even after knowing that he was not the biological father.
He accepted to take care of baby Jesus even after knowing that he was not the biological father.
Bwana asifiwe. Watu wengine tumepitia mateso mikononi mwa wazazi ambao ni wazazi walezi, lakini Yusufu alikubali kumlea Yesu na hakumtesa.
Bwana asifiwe. Watu wengine tumepitia mateso mikononi mwa wazazi ambao ni wazazi walezi, lakini Yusufu alikubali kumlea Yesu
Unajua kuzaliwa kwa Yesu Kristo bakobola yibulwa kuli mwana w'abandu mana abiruka kula bana bandi babiruka manya bandu bahenza kulabda walikuwa wanamchekelea Yusufu, lakini Yusufu akajua kwamba I have taken a decision to take care of this person who became the Messiah in the world into which we live today.
na hakumtesa.
Bwana asifiwe sana.
Unajua kuzaliwa kwa Yesu Kristo bakobola yibulwa kuri umwana w'abantu mana abiruka kuri abana bandi babiruka manya abantu bahenza kulabda walikuwa wanamchekelea Yusufu, lakini Yusufu akajua kwamba I have taken a decision to take care of this person became the Messiah in the world into which we live today.
In the book of there is a backup in making decisions. When you listen to the counsel, you will be wise. Tumeambiwa hapa that one way of getting, I mean, one step in making decisions, you must listen to the wise counsel. And the Bible in the book of Proverbs 19:20 inasema, listen to the counsel and be wise in your latter days.
Bwana asifiwe sana. In the book of there is a backup in making decisions.
Iwapo unataka kuwa na hekima kwa siku zinazokuja pale mbeleni, Ni vizuri kusikiza ushauri wa wale wanaokuzidi kiumri.
When you listen to the counsel, you will be wise. Tumeambiwa hapa that one
Ni vizuri kusikiza ushauri wa wachungaji wako. Ni vizuri kusikiza ushauri wa wale ambao ni baba zako wa kiroho. Ni vizuri kusikiza ushauri wa walimu wako hata unapokuwa pale shuleni kama kijana. You will be wise in your latter days. But if you do not listen to the counsel, then you will be the opposite of being wise in your latter days. I do not want to say that, but I will get a scripture that talks about it openly. That if you don't listen to the counsel, you will not be wise in your latter days. Na siku zile za mbeleni ndizo siku ambazo watu wanafaa wakutegemee. Kwa bena basakuru bandi mulidara n'abakere bandi, hata jambo likifanyika baziza kukumteba dawe. Nabuza bakere bandi n'abasakuru bandi babemwa komenyi ling'ani likole chimulosoma, they must ask. Na mwakoteba ku Yohana, na mwakoteba ku Yakobo, amakuba yaga mutebi ku Eziresi, anoho mukorabuza munyabene. Because people know that the person they are referring to is somebody who is wise in his or her latter days. Bwana asifiwe sana. One who listens to the counsel when young, you will grow up and be wise in your latter days. We have got other biblical backing in the book of Proverbs 14, verse 8. The wisdom of the prudent is understanding to his way. Kuna barabara ambazo tunatembea ndani, lakini wanasema kwamba if you want to be wise, your wisdom is going to be understanding to your ways. Kuna njia nyingi ambazo tunafuata na kuna njia nyingi ambazo tunaweza kuchagua kuzifuata kama vijana wadogo. But any path you take today, you must remember that there are consequences in the future. Any decision you make today. Bwana asifiwe sana. Mtoto yule ambaye anaingia kwa nyumba, anaiba sukari kidogo, analamba, alafu inateremka ndani ya tumbo, and you go unnoticed, you know that you are taking a decision to be a thief. You will graduate and tomorrow you will steal somebody's pen in school. After stealing that pen, we shall get you as a bank robber one day. The decision you take today will impact on your future. You will not be wise in the decisions you are taking if you took wrong decisions today. The wisdom of the prudent is understanding to his way. In Proverbs 14:15, the simple believe anything, but the prudent give thought to their steps. Ni vizuri kuwazia yale maneno kabla ya kufanya uamuzi. Lakini wale watu ambao ni watu wepesi, watu rahisi rahisi, watu hivi hivi, watu wasiowaza, watu wapumbavu, that is what the Bible says. Wewe utaamini kila jambo unaloambiwa. But the wise and the prudent will give thoughts to their steps. Before you make any step in making a decision, it is good to put it to thought. It is good to think twice about it. It is good to put it unto discernment. You ask yourself and you ask God that I want to take such a step in life. I want to do such a thing in my life today. How gonna it impact on my future? Those are the prudent people, the people who are wise. A wise man thinks ahead. A fool does not. Proverbs 13:16. Mtu ambaye ana hekima ndani ya akili yake na kichwa chake anafikiria kwanza kabla ya kufanya jambo. Lakini mpumbavu anafanya mambo kisha anajutia, nilikuwa ninayafanya namna gani? Before you make a decision, it is good to subject it to thought. It is good to subject it to discernment. Ni vizuri uiwekeze mambo hayo katika fikra, waulize wengine, muulize Mungu kabla ya kufanya uamuzi wa maisha yako. Muulize Mungu kabla ya kufanya uamuzi katika familia yako. We have got some verses that we have to rely on as young people before we make decisions as Christians. As a young Christian, there are biblical verses that you have to rely on when you are making a decision. Bwana asifiwe sana. The book of Proverbs chapter number 3 verse 5 to 6, the Bible says, trust in the Lord and trust in God's plan rather than your own intellect judgment. Bwana asifiwe. Ile hadithi ambayo tulisoma pale mwanzoni, tuliambiwa kwamba wale wawili ambao walikuwa wazazi, kila mmoja alikuwa amesoma sana. That is what we mean by intellect understanding. Walikuwa wanaelewa mambo mengi juu ya maisha. Walikuwa wanaelewa mambo mengi juu ya wanandoa.
Walikuwa wanaelewa mambo mengi jinsi ambavyo wanaweza kuishi walipokuwa vijana na walipokuwa wazee.
Mmoja alikuwa That is what we mean by understanding. Walikuwa wanaelewa mambo mengi juu ya maisha.
Lakini Biblia inatuambia kwamba you must trust in God's plan rather than your own intellect and judgment.
Walikuwa wanaelewa mambo juu ya wanandoa. Walikuwa wanaelewa mambo mengi jinsi ambavyo wanaweza kuishi walipokuwa vijana na walipokuwa wazee.
Najua vijana mna uamuzi mwingi ambao mnafaa kufanya katika maisha. There are so many things which look good unto you today.
Lakini Biblia inatuambia kwamba you must trust in God's plan rather than your own and judgment.
Lakini usipofanya uamuzi ulio bora, utajutia pale mbeleni.
Najua vijana mna uamuzi mwingi ambao mnafaa kufanya katika maisha.
Because there are some decisions once you've made them, there is no about turn.
There are so many things which look good unto you today, lakini usipofanya uamuzi ulio bora utajutia pale mbeleni.
Bwana asifiwe. Wakati umeanza kutembea na kuenenda mahali fulani, utakuwa umejiingiza kwenye mtego fulani, hakuna kurudi nyuma.
Because there are some decisions once you make them, there is no about her.
Utaketi mahali pale na ujutie.
Bwana asifiwe.
Utaketi mahali pale na ulia na kusaga meno.
Wakati umeanza kutembea kuenenda mahali fulani, utakuwa umejiingiza kwenye mtego fulani, hakuna kurudi nyuma.
Kuepuka kusaga meno na kujuta, it is good to put your plans in God rather than your intellect and judgment.
Utaketi mahali pale na ujutie.
Unaweza ukaangalia barabara nyingine ukaona ni nzuri, lakini unapoifuata barabara hiyo, Biblia inasema mwisho wake ni mauti.
Utaketi mahali pale na ulia na kusaga meno. Kuepuka kusaga meno na kujuta. It is good to put your plans in God rather than your intellect and judgment.
Kwa hivyo ni vizuri kabla ya kuanza kutembea kwenye barabara hiyo, put your plans in God's hands so that whatever judgment you make, it shall be a judgment that is godly and has got the best result at the end.
Unaweza ukaangalia barabara nyingine ukaona ni nzuri, lakini unapoifuata barabara hiyo, Biblia inasema mwisho wake ni mauti. Kwa hivyo ni vizuri kabla ya kuanza kutembea kwenye barabara hiyo, your plans in God's hand.
In the book of James 1:4, we are reminded that God is willing to give us wisdom, and he will only give wisdom to those who seek it through prayer.
Whatever judgment you make, it shall be a judgment that is godly and has got the best result at the end.
The book of James 1:4, we are reminded that God is ready and very much willing to give wisdom to those who seek it through prayer.
In the book of James 1:4, we are reminded that God is willing to give us wisdom, and he will only give wisdom to those who seek it through prayer.
Yeyote anayetaka kujua na anayetamani hekima, Yakobo anatuambia tuombe, kwamba piga magoti muulize Mungu jinsi ambavyo Suleimani aliuliza.
The book of James 1:4, we are reminded that God is ready and very much willing to give wisdom to those who seek it through prayer.
Bwana asifiwe sana.
Yeyote anayetaka kujua na anayetamani,
I believe if you were Solomon, you would have sought for what I would have sought for.
Yakobo anatuambia tuombe kwamba piga magoti muulize Mungu jinsi ambavyo Suleimani aliuliza.
Haungeomba hekima, ungeomba mambo mengine mengi. But if you ask for wisdom, we've been told that there are some other things that will be added unto you, because Suleimani aliambiwa, kwa sababu umeuliza kitu na jambo lililo jema, mambo mengine yote unayoyatamani katika maisha nitakuongezea.
Bwana asifiwe sana. I believe if you were Solomon, you would have sought for what I would have sought for. Haungeomba hekima, ungeomba mambo mengine mengi. But if you ask for wisdom, we've been told that there are some other things that will be added unto you, because Suleimani aliambiwa, kwa sababu umeuliza kitu na jambo lililo jema, mambo mengine yote unayoyatamani katika maisha kuongezea.
In the book of James, we are reminded that if you want to get wisdom, and if you want to get understanding, and if you want to get knowledge, you seek it through prayer. Proverbs 16 verse 9, the verse acknowledges our ability to plan, but ultimately God is in control and guides our step.
The book of James, we are reminded that if you want to get wisdom, and if you want to get understanding, and if you want to get knowledge, you seek it through prayer. Proverbs 9, the verse acknowledges our ability to plan, but
Hatujasema kwamba kama kijana you spend your time in the church praying bila kufanya mipangilio ya maisha yako.
ultimately God is in control and guides.
Bwana asifiwe. Lazima ufanye mipangilio ya maisha yako, na wakati ambapo unafanya mipangilio ya maisha yako utaomba.
Hatujasema kwamba kama kijana you spend your time in the church praying bila kufanya mipangilio ya maisha yako.
Na unapoomba unaomba kwa sababu unajua kwamba after planning everything that you have planned, God will ultimately guide and control every step that you will take.
Bwana asifiwe. Lazima ufanye mipangilio ya maisha yako, na wakati ambapo unafanya mipangilio ya maisha yako utaomba, na unapoomba unaomba kwa sababu unajua kwamba after planning everything that you have planned, God will ultimately guide and control every step that you will take.
If you take a wrong step, God will guide you into the right step. Only if you sought his face before you took that decision. Mungu atakuelekeza kule utakakoenda na jinsi ambavyo utafanya mambo yako, iwapo uliutafuta uso wake kabla ya kufanya uamuzi huo.
If you take a wrong step, God will guide you into the right step. Only if you sought his face before you took that decision.
Ndivyo tunavyokumbushwa katika kitabu hicho ambacho tumesoma, Proverbs 16:9.
Mungu atakuelekeza kule utakakoenda na jinsi ambavyo utafanya mambo yako iwapo uliutafuta uso wake kabla ya kufanya uamuzi huo.
In Psalms 37:5, this is a suggestion that we surrender our decisions to God for us to succeed and be established.
Ndivyo tunavyokumbushwa katika kitabu hicho ambacho tumesoma, Proverbs 16:9.
In the book of Psalms 37:5, Psalms 37:5, there is a suggestion in the Bible that we surrender our decisions to God for us to succeed and be established.
Psalm 37:5, this is a suggestion that we surrender our decisions to God for us to succeed and be established. In the book of Psalms 37:5, Psalms 37:5, there is a suggestion in the Bible that we surrender our decisions to God for us to succeed and be established.
Ninajua as young people we need to be established in life. Some of us would wish to be good students and even excel and become dependable Kenyans in this country. And if you want to be established, we are that you surrender everything unto God.
As young people, we need to be established in life. Some of us would wish to be good students and even excel and become dependable Kenyans in this country.
The decisions you have. If you want to study and become a doctor, surrender such a decision to God. If you want to work hard and become a nurse, you surrender that decision to God.
And if you want to be established, we are to surrender everything unto God.
You have grown up and you are praying to get a partner that you will live together with until the time God will separate you.
The decisions you have. If you want to study and become a nurse, surrender such a decision to God.
You surrender that decision unto God.
If you want to work hard and become a nurse, you surrender that decision to God.
You pray and ultimately God will guide your step, and at the end of everything, God will establish you.
You have grown up and you are praying to get a partner that you will live together with until the time God will separate you.
Mungu atakupanda mahali ambapo unafaa kupandwa.
You surrender that decision unto God.
In the book of Philippians 4:6-7, to handle anxiety.
You pray and ultimately God will guide your step. And at the end of everything, God will establish you.
In the book of Philippians 4:6-7, to handle anxiety, bring your requests to God through prayer.
Mungu atakupanda mahali ambapo unafaa kupanda.
To handle anxiety, in the book of Philippians 4, 6 to 7, to handle anxiety, bring to God through prayer.
Bwana asifiwe sana. I know young people are people who are anxious about nothing and everything. We fear the unknown.
We are promised peace return.
In life, there are some expectations which our parents have about us.
I know young people are people who are anxious about nothing and everything.
Kuna mambo ambayo wazazi wanatarajia. The community expects a lot from you.
We fear the unknown.
The teachers at school expect a lot from you.
In life, there are some expectations which our parents have about us.
The pastors in your church expect a lot from you. Your friends also expect a lot of you.
Kuna mambo ambayo wazazi wanatarajia. The community expects a lot from you.
And these expectations from your peers and your teachers and your parents and everybody bring a lot of anxiety in your life.
The teachers at school expect a lot from you. The pastors in your church expect a lot from you.
But you have to make a decision because your life is your life.
Your friends also expect a lot of you. And these expectations from your peers and your teachers and your parents and everybody bring a lot of anxiety in your life.
But you must remember that as much as you are living your own life, we are there as the people to take care of you. We are there as your parents to see you grow.
But you have to make a decision because your life is your life.
We are there as a country to see you develop and be dependable in this country.
But you must remember that as much as you are living your own life, we are there as the people to take care of you.
So the Bible reminds us that to take away anxiety, we depend on God, and we shall have our plans established well in the Lord.
We are there as your parents to see you grow. We are there as a country to see you develop and be dependable in this country.
In the book of Proverbs 15:22, we are told that it is important to seek wise counsel from others before making a decision.
So the Bible reminds us that to take away anxiety, we depend on God and we shall have our plans established well in the Lord.
Hakuna mtu ambaye anajua mambo yote.
In the book of Proverbs 22, we are told that it is important to seek wise counsel from others before making a decision.
Hakuna mtu ambaye anaweza akajifanyia mambo yake peke yake. Lakini kuna watu wengine ambao wanaweza wakakuelekeza kubaya. And that is why the Bible insists in the book of Proverbs chapter number 15 verse 22 that it is important to seek wise counsel from others before making a decision.
Hakuna mtu ambaye anajua mambo yote. Hakuna mtu ambaye anaweza akajifanyia mambo yake peke yake. Lakini kuna watu wengine ambao wanaweza wakakuelekeza kubaya.
It means that there are some counsels that are not wise.
And that is why the Bible insists in the book of Proverbs, chapter number 15, verse 22, that it is important to seek wise counsel from others before making a decision.
There are some counsels that are unwise. There are some counsels that are misleading. Kuna watu wengine ukiwaona wanatembea wamevaa vizuri, wamekula vizuri na miili yao imejengwa vizuri, lakini ukienda kwao kwa mashauri watakupa mashauri yasiyokuwa mema.
It means that there are some counsels that are not wise. There are some counsels that are unwise. There are some counsels that are misleading.
Bwana asifiwe sana.
Kuna watu wengine ukiwaona wanatembea wamevaa vizuri, wamekula vizuri na miili yao imejengwa vizuri, lakini ukienda kwao kwa mashauri watakupa mashauri yasiyokuwa mema.
Nicho kijira mkitabu chitu Zaburi 1 na nakobore kuchigira subira kosi ndi kwa batizwa book 1 kandi kwa batizwa book 2. Zaburi 1.
Bwana asifiwe sana.
Zaburi 1.
Kitabu chetu Zaburi 1 na nakobore kuchigira subira kosi ndi kwa batizwa book 1 kandi kwa batizwa book 2.
Pastors, you have a lot of work.
Zaburi 1.
Hawa watu walipobatizwa walisahau. Zaburi 1.
Zaburi 1.
Abenu bugaso mundu buragokora ndi
Kugenda kuzinzira
Pastors, you have a lot of work.
abura kogenda
Hawa watu walipobatizwa sahau.
kandi siyikara hai.
Zaburi 1.
kisago cha bakehena.
Tagenda kuzinzira zyaboni da. Nabza yanzi mima ja Yehova najiganaga nombaso na kindiki
Korandi abura
Mbasana.
nobodiku. Bwana asifiwe sana.
Amen.
kandi siyikara hai.
Bandu babe mkibara munaboni. Nabzi evangelia bora utagenda kuzinzira zyaboni.
Tagenda kuzinzira zyaboni da.
That is the unwise counsel.
Sasa yanzi mima ja Yehova ganaga nombaso na kindiki nobu.
Do not seek counsel from people who are not godly. Unaangalia mtu na unasikiza ushauri huo.
Asifiwe sana. Bandu babe mkibara munaboni.
But the Bible says, iwapo unataka kupata ushauri ulio mwema, unapopata ushauri kwangu, utamwendea mwingine pia upate ushauri mwingine, na umwendee mwingine wa pili upate ushauri mwingine, na umwendee mwingine wa tatu, because the counsel of many after advising you will make you succeed.
Nabzi evangelia bora utagenda kuzinzira zyaboni. That is the unwise counsel. Do not seek counsel from people who are not godly. Unaangalia mtu na unasikiza ushauri huo. But the Bible says, iwapo unataka kupata ushauri ulio mwema, unapopata ushauri kwangu, utamwendea mwingine pia upate ushauri mwingine, na umwendee mwingine wa pili upate ushauri mwingine, na umwendee mwingine wa tatu, because the counsel of many after advising you will make you succeed.
Utafananisha ushauri ulioupata. Bwana asifiwe sana. Kitegemea ushauri wa mtu mmoja, anaweza akakuelekeza kwa njia isiyofaa, lakini ukipata ushauri kutoka kwa watu wengi, basi itakuwa vema, kwa sababu utakuwa umefananisha, na ukiona ushauri huo unafanana na unakuelekeza kule ambako ulikuwa unafikiria kwenda, basi shika njia hiyo, itakuwa ni njia nzuri.
Utafananisha ushauri ulioupata. Bwana asifiwe sana. Tegemea ushauri wa mtu mmoja, anaweza akakuelekeza kwa njia isiyofaa, lakini ukipata ushauri kutoka kwa watu wengi, basi itakuwa vema, kwa sababu utakuwa umefananisha, na ukiona ushauri huo unafanana na unakuelekeza kule ambako ulikuwa unafikiria kwenda, basi njia hiyo itakuwa ni njia nzuri.
Ninataka tutasoma mambo haya Mathayo 6:33. Hayo ninataka tuyasome Mathayo 6:33. Tuone jinsi Mungu anavyosema kuhusu kufanya uamuzi.
Ninataka tutasoma mambo haya Mathayo 6:33.
Tunapofanya uamuzi katika Mathayo in the New Testament, what does the Bible say about decisions that we make in life?
Hayo ninataka tuyasome Mathayo 6:33.
Matthew chapter 6:33.
Tuone jinsi Mungu anavyosema kuhusu kufanya uamuzi.
Matthew chapter 6 verse 33 kwa Kiswahili inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na
Tunapofanya uamuzi katika Mathayo in the New Testament, what does the Bible say about decisions that we make in life?
Matthew chapter 6:33.
hayo yote mtazidishiwa.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe vijana. Ninajua tuko mahali hapa na tuna uamuzi mwingi ndani ya maisha yetu tunaofaa kuufanya kama vijana.
Amen. Bwana asifiwe.
But we are told in the book of Matthew 6 verse 33 that seek ye first the kingdom of God,
Bwana asifiwe vijana. Ninajua tuko mahali hapa na tuna uamuzi mwingi ndani ya maisha yetu tunaofaa kufanya kama vijana.
and everything that you want will fall
But we are told in the book of Matthew 6 verse 33 that seek ye first
into your place.
When you want to make a decision and you are unable to make such a decision, we are encouraged in this scripture that we seek the kingdom of God. Bwana asifiwe sana. Somebody told me somewhere that if you want to get a train which has got so many goodies behind it, do not bother about the wagons that are following the train and carrying gold, silver, and everything that you would desire to have.
When you want to make a decision and you are unable to make such a decision, we are encouraging this scripture that we seek the kingdom of God. Bwana asifiwe sana. Somebody told me somewhere that if you want to get a train which has got so many goodies behind it, do not bother about
Panaweza kuwa na gari moshi ambalo linakimbia kwenye barabara. Na mabehewa ya gari moshi hili kule nyuma yamebeba vitu vizuri vizuri, vitu vitamu vitamu.
the train and carry gold, silver, desire to have.
What you are supposed to do if you want to succeed, you get into the head of the train.
Panaweza kuwa na gari moshi ambalo linakimbia kwenye barabara, na mabehewa ya gari moshi hili kule nyuma yamebeba vitu vizuri vizuri, vitu vitamu vitamu.
Nenda mahali ambapo nahodha wa train ila anaketi. Nenda mahali ambapo dereva anaketi, because if you are in love with the driver or the captain of the train, if you are in love with the person who is steering that train, all that is in the wagon will belong unto you.
What you are supposed to do if you want to succeed, you get to the head of the train. Nenda mahali ambapo nahodha wa train ila anaketi. Nenda mahali ambapo dereva anaketi, because if you are in love with the driver or the captain of the train, if you are in love with the person who is steering that train, all that is in the wagon will belong unto you.
Bwana asifiwe sana. So when you want to make a decision in life and you want to benefit from what is in the wagons behind salvation, you want to benefit and become a vessel of honor. You want to benefit and be used for some noble activities in the house.
Bwana asifiwe sana. So when you want to make a decision in life and you want to benefit from what is in the wagon behind salvation, you want to benefit and become a vessel of honor.
You want to benefit and become somebody who is dependable in this country. You want to grow up and become a good mother like the good mother you have seen and admired.
You want to benefit and be used for some activities in the house.
You want to grow up and become a good pastor.
You want to benefit and become somebody who is dependable in this country.
You want to grow up and become a good teacher. You want to grow up and become a good doctor.
You want to grow up and become a good mother like the good mother you have seen and admired.
I'm not talking about a doctor. I'm talking about a good doctor. I'm not talking about a pastor.
You want to grow up and become a good pastor.
I'm talking about a good pastor.
You want to grow up and become a good teacher.
The Bible reminds us, seek first the kingdom of God.
You want to grow up and become a good doctor. I'm not talking about a doctor.
Bwana asifiwe sana. Na yale mengine matamanio yako utaongezewa.
I'm talking about a good doctor. I'm not talking about a pastor. I'm talking about a good pastor.
I want us to look at the benefits of making biblical decisions.
The Bible reminds us, seek first the kingdom of God.
We have got so many benefits. The first benefit is you will have peace and confidence that you believe in God and that God is always guiding you.
Bwana asifiwe sana. Na yale mengine matamanio yako utaongezewa. I want us to look at the benefits of making biblical decisions. We have so many benefits.
Bwana asifiwe.
The first benefit is you will have peace and confidence that you believe in God and that God is always guiding you.
Bwana asifiwe sana. You will have peace and confidence. You will believe that God is always guiding you. I want also to get to a very simple scripture which we normally memorize in our churches every Sunday.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. You will have peace and confidence.
Ni kwaga sali lisala lya bandu babili kumana kobora kobore ku Zaburi 23.
You will believe that God is always guiding you.
Bwana asifiwe sana.
I want also to get to a very simple scripture normally memorize in our churches every Sunday.
Makobora Yehova bele sinara
Ni kwaga sali lisala
Kudakamba hanzia
yanzimire hai.
kumana kobora kobore ku Zaburi
gonamirago.
Bwana asifiwe.
23. Bwana asifiwe sana.
Yehova bele mwai wange. That is the confidence that we have when we believe in God.
Makobora Yehova bele
That is the confidence that we have when we make biblical decisions.
sinara yanzimire hai.
You cannot confess that the Lord is my shepherd if you have not welcomed him in your life.
Bwana asifiwe. That when we believe in God, that is the confidence we have when we make biblical decisions.
You cannot confess that God is my God when you have not sought the kingdom of God.
You cannot confess the Lord is my shepherd if you have not welcomed him in your life.
The book of Matthew told us that seek ye first the kingdom of God and everything that you desire will come unto you.
You cannot confess that God is my God if you have not sought the kingdom of God.
In the book of Psalms 23, bora akorombeli ibyokulya kali imbili w'abasigu bobo.
The book of Matthew told us that seek ye first the kingdom of God and everything that you desire will come to you.
Bwana asifiwe sana. Nutabeku n'abasigu omanye nogonange n'inzara. Na nobe n'abasigu, hapana kutia basigu babeho dabe.
In the book of Psalms 23, akorombe
It is a recipe for you to get the Lord feed you before them nibahenza.
w'abasigu bobo. Bwana asifiwe. Nutabeku n'abasigu omanye nogonange n'inzara.
Bwana asifiwe sana. Niba waja kumbogeni, izimbwa zimana ziruma abandu mbasu kandi zibaruma budiku n'abandu batugiza imbwa kula basikali.
Nanobe n'abasigu hapana kutya basigu babeho dabe. It is a recipe for you to get the Lord feed you before them nibahenza.
Nutamanyi imbwa y'umutende nirizi hango hoho, and you have been given food ogeheza kudabe.
Bwana asifiwe sana. Niba waje kumbogeni izimbwa ziruma abantu mbasu kandi zibaruma budiku n'abantu batugize imbwa kura basikali.
Uragiraza nayo yakwikala ibicho mkilinyi mandi ekohenza nome gubuchima ishira umukono gusahani urushira munwa kandi ronda ku nindi abasigu bobo bakohenza.
Nutamanyi imbwa y'umutende nirizi hango hoho ogeheza kudabe.
Only if you believe in God, you will be prepared a table before those people who are called your adversaries.
Uragiraza nayo yakwikala ibicho mandi ekohenza nome gubuchima ishira umukono gusahani urushira munwa kandi ronda ku nindi abasigu bobo bakohenza.
Bwana asifiwe sana. That is the confidence we have when we make a decision to walk with Jesus Christ.
Only if you believe in God, you will be prepared a table before those people who are called your adversaries.
When we make a decision to live together with Jesus Christ. When we make a decision to follow Christ.
Bwana asifiwe.
When we make a decision to surrender our lives to Christ, that God and Christ might take up over our lives and every activity that we do.
That is the confidence we have when we make a decision to walk with Jesus Christ. When we make a decision to live together with Jesus Christ.
The second benefit of believing and making decisions in a biblical way, we shall have and a purpose.
When we make a decision to follow Christ. When we make a decision to surrender our lives to Christ, that God and Christ might take up over
I mean, we shall have purpose and fulfillment.
our lives and
Aligning with God and God's will leads to a deeper understanding of your role and a greater sense of fulfillment.
every activity that we do. The second benefit of believing and making In a biblical way, we shall have and the purpose, I mean, we shall have purpose and aligning with God and God's will, we shall a deeper understanding.
Ohulabza nzimbe nende some deeper understanding that my life, I understand the person I serve. Ndio maana Suleimani alipoulizwa, because he understood himself, he had a deeper understanding of the word, and he had a deeper understanding of who God was.
Uhulabza
He had a deeper understanding of the dream.
understanding that my life, I understand the person I serve.
Wakati anaambiwa uliza chochote unachotaka siku ya leo, I know if you are hungry ungeweza kumwambia ninataka unipe chakula, lakini yeye alisema ninataka unipe hekima, kwa sababu kwa kutumia hekima unaweza ukawakwepa maadui.
Ndio maana Suleimani alipoulizwa, because he understood himself, he had a deeper understanding of the world, and he had a deeper understanding of who God was. He had a deeper understanding of the dream. Wakati anaambiwa uliza chochote unachotaka siku ya leo, I know if you are hungry, ungeweza kumwambia ninataka unipe chakula, lakini yeye alisema ninataka unipe hekima, kwa sababu kwa kutumia hekima unaweza ukawakwepa maadui.
Kwa kutumia hekima unaweza ukapata chakula. Kwa kutumia hekima ambaye alikuwa ameomba, unaweza ukafanya jambo lolote ambalo utakuwa nalo. We have divine guidance. That is another benefit.
Kwa kutumia hekima unaweza ukapata chakula.
Divine guidance ni uelekezi ulio wa kipekee.
Kwa kutumia hekima ambayo alikuwa ameomba, unaweza ukafanya jambo lolote ambalo utakuwa nalo.
Ndio maana tunaambiwa anzimirira hanzia kogona mirago. Bwana asifiwe sana.
We have divine guidance.
Anzimirira hanzia kogona mirago.
That is another benefit.
When we are sleeping, some of us are afraid of the unknown.
Divine guidance ni uelekezi ulio wa kipekee. Ndio maana tunaambiwa anzimirira hanzia kogona mirago.
Ogona morora bandu bazana matimu nizimbanga nizibunduji nibagukunga.
Bwana asifiwe sana.
You fear the unknown.
Anzimirira hanzia kogona mirago.
But when you have Christ in you and you have made a decision to be a vessel of honor, you will sleep with the divine protection.
When we are sleeping, some of us are afraid of the unknown. Ogona moro bandu bazana matimu
You will live with the divine guidance.
bunduji nibagukunga. You fear the unknown.
Ni Nyasaye kwimila hosya huzya kalinogona obeno butidare.
But when you have Christ in you and you have made a decision to be a vessel of honor, you will sleep with divine protection.
Kitabu chenekera kemeda kukebora kalinembita mkibanda chichiriri chilikuza sindatya kibi.
You will live with divine guidance.
Bwana asifiwe.
Nyasaye kwimila hosya husya kalinogona obeno butidare.
Divine guidance. That there is trouble, but I'm not afraid.
Kitabu chenekera kemeda kukebora kalinembe tamkibanda chichiriri chili kuza sindatya kibi.
There is trouble ahead, but I'm not afraid of anything because I have made a decision to live for Jesus Christ.
Bwana asifiwe.
That is one, another benefit.
Divine guidance. There is trouble, but I'm not afraid.
The other benefit, the last one, is hope in biblical decision.
There is trouble ahead, but I'm not afraid of anything because I have made a decision to live for Jesus Christ.
Hope. We have got hope. Biblical decisions would give us hope for the future and the promise of eternal life.
That is one, another benefit. The other benefit, the last one, is hope in biblical decision.
Bwana asifiwe sana. All of us have got hope.
Hope. We have got hope.
Bandu bikahano bosi, we believe that Christ shall come.
Biblical decisions would give us hope for the future and the promise of eternal life.
And I want to believe in one way or another, you have made a decision to live for Christ.
Bwana asifiwe sana.
Because when I was born, I'm now over 40 years.
All of us have got hope.
Na mtu ambaye alinihubiria wakati wa kwanza, when I was able to discern what was being said, walituambia kwamba Yesu atarudi.
We believe that Christ shall come. And I want to believe in one way or another, you have made a decision to live for Christ. Because when I was born, I'm now over 40 years.
Mrembe mosi. Si tuliambiwa Jesus Christ will come?
Na mtu ambaye alinihubiria wakati wa kwanza, when I was able to discern what was being said, walituambia kwamba Yesu atarudi.
And because we have hope, because we believe in God, nzindala kwa bandi baginga amasaga kunziri babora mwakugada Yesu yazakiri kuza dawe.
Mrembe mosi.
But the president of this country abola bandu nanombe mbarabara natarombi baginga masagati, si ndio?
Tuliambiwa Jesus Christ will come. And because we have hope, because we believe in God, ndala kwa bantu baginga amasaka babora mwakugada Yesu yazakiri kuza dawe.
Because we don't have hope in him. But because we've made a decision to live for Christ, we are hopeful that at one time Christ will come back to pick us, and after picking us, we shall go and rule forever with him in heaven.
The president of this country abola bantu nanombe barabara natarombi baginga masagati, si ndio? Because we don't have hope in him. But because we've made a decision to live for Christ, we are hopeful that at one time Christ will come back to pick us, and after picking us, we shall go and rule forever with him in heaven.
And when ruling together with him in heaven, we shall get life eternal. Kuna maisha na maisha ya milele kule juu mbinguni. Hata maisha ya hapa chini yatakapokamilika, we believe that there is life eternal.
And when ruling together with him in heaven, we shall get life eternal.
That is what we get after making a decision to live for Christ and to live in Christ.
Kuna maisha na maisha ya milele kule juu mbinguni. Hata maisha ya hapa chini yatakapokamilika, we believe that there is life eternal.
Joshua 24 verse 15. We are summing up everything.
That is what we get after making a decision to live for Christ and to live in Christ.
I want us to read that one. Joshua 24 verse 15.
Joshua 24 verse 15.
Kitabu cha Yoshua 24:15.
We are summing up everything.
Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao.
I want us to read that one. Joshua 24 verse 15.
Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Amen. Bwana asifiwe sana. This is a servant of God who came to the people. Labda walikuwa wameketi jinsi ambavyo mmeketi.
Amen.
Na wakati maandiko hayo yamesomwa, nafikiri umesikia Yoshua alikuwa ameishi na hawa watu.
Bwana asifiwe sana. This is a servant of God who came to the people. Labda walikuwa jinsi ambavyo mmeketi.
And the tone of that scripture tells me Joshua alikuwa amechoka kuwaongoza na kuwaelekeza watu hawa.
Na wakati maandiko hayo yamesomwa, nafikiri umesikia Yoshua alikuwa ameishi na hawa watu.
Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu alikuwa amewahudumia na kuwahubiria, alikuwa amewanenea mambo mengi ambayo yanafuatana na Mungu.
And the tone of scripture tells me Joshua alikuwa amechoka kuwaongoza na kuwaelekeza watu hawa.
Alikuwa amewaelekeza kwenye mambo ya kiungu wayafuate mambo hayo, lakini wengine wao hawakuwa wanafuata.
Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu alikuwa amewahudumia na kuwahubiria, alikuwa amewanenea mambo mengi ambayo yanafuatana na Mungu.
Basi akafika wakati mmoja akawaambia, Hapa mahali ambapo nimefika, nimekuja kuwaambia chagueni leo yule mtakayemtumikia.
Akawaelekeza kwenye mambo ya miungu wayafuate mambo hayo, lakini wengine wao hawakuwa wanafuata.
Iwapo mtawatumikia miungu walioitumikia baba zenu na babu zenu, basi chagueni mkafuate mambo hayo.
Bali wakati mmoja akawaambia, hapa mahali ambapo nimefika, nimekuja kuwaambia chagueni leo yule mtakayemtumikia.
Na iwapo mtatumikia Mungu anayeishi hai, chagueni pia mkamtumikia Mungu huyo.
Iwapo mtawatumikia miungu walioitumikia baba zenu na babu zenu, basi chagueni mkafuate mambo hayo.
Lakini mimi pamoja na jamii yangu tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. There are times you have been told to follow Christ, lakini ukafika mahali pengine ndani ya maisha yako unasumbua wachungaji pale kanisani.
Na iwapo mtatumikia Mungu anayeishi hai, chagueni pia mkamtumikie Mungu huyo. Lakini mimi pamoja na jamii yangu tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wazazi wanakuelekeza uende sehemu fulani na wewe hautaki kwenda mahali pale.
There are times you have been told to follow Christ, lakini ukifika mahali pengine ndani ya maisha yako unasumbua wachungaji pale kanisani.
I believe all of us have got African mothers. Wakati mwingine kule nyumbani mama angekuambia mambo kama haya ambayo Yoshua aliwaambia wana wa Israeli.
Wazazi wanakuelekeza uende sehemu fulani na wewe hautaki kwenda mahali pale.
Mama angetoka nyumbani niyakodeki zinguza yakoreka mnyingo makobola nore ni mwakulie zinguzi izyo zyosi.
I believe all of us have got African mothers. Wakati mwingine kule nyumbani mama angekwambia mambo kama haya ambayo Yoshua aliwaambia wana wa Israeli.
Bakobola kulingana kuli lyenilyo. Baba tulayengo nazya wazya bora nori zing'ombe zizike boshikukibambiku.
Mama angetoka nyumbani niyakodeki zinguza yako mnyingo makobola nore ni mwakuli zinguzi izyo zyosi.
That is what Joshua was telling them. In short, he was putting before them two decisions, that on the right there is God and on the left there is the gods of your forefathers, wale ambao mmeona babu zenu wakiinamia, yale mambo ambayo mmeona ndugu zenu wakifanya na wakipotea, yale mambo ambayo mmeona watu wengine wakifanya duniani wakipotea.
Bakobola kulingana baba tulayengo nazya wazya bora nori zing'ombe zikibambi. That is what Joshua was telling them. In short, he was putting before them two decisions. On the right there is God. Gods of your forefathers, wale ambao mmeona babu zenu wakiinamia, yale mambo ambayo mmeona ndugu zenu wakifanya na wakipotea, yale mambo ambayo mmeona watu wengine wakifanya duniani wakipotea.
Basi utachagua siku ya leo tunapoanza kongamano hili. I have come to speak unto the young people of Vihiga Yearly Meeting that we have set before you two vessels, vessels of honor and vessels of disgrace and dishonor.
Basi utachagua siku ya leo tunapoanza kongamano hili. I have come to the young people of Vihiga Yearly Meeting that we have set before you two vessels, vessels of honor and vessels of disgrace and dishonor.
Chagueni leo mtakuwa chombo cha aina gani kwenye kongamano hili. Hii ni siku ya kwanza, and I want to thank God because of the planners of this convention, that on the very first day, as we have read in the book of Genesis 1:1, and as Joshua has said, we are to make a decision whether to be vessels of honor or to be vessels of dishonor and disgrace.
Chagueni leo mtakuwa chombo cha aina gani kwenye kongamano. Hii ni siku ya kwanza, and I want to thank God because of the planners of this convention that on the very first day, as we have read in the book of Genesis 1:1, and as Joshua has said, we are to make a decision whether to be vessels of honor or to be vessels dishonor and disgrace.
Wakati kongamano hili linapoanza siku ya leo, ninataka ufanye uamuzi ndani ya moyo wako. Ninataka ufanye uamuzi ndani ya maisha yako. Yoshua aliongea akiwa na hasira ndani ya moyo wake.
Wakati kongamano hili linapoanza siku ya leo, ninataka ufanye uamuzi ndani ya moyo wako.
Akawaambia wale watu ambao walikuwa wanaishi miongoni mwao, that I have lived within you, na nimeona mkiinamia miungu isiyofaa.
Ninataka ufanye uamuzi ndani ya maisha yako. Yoshua aliongea akiwa na hasira ndani ya moyo wake, akawaambia wale watu ambao walikuwa wanaishi miongoni mwao, that I have lived within you, na nimeona miungu isiyofaa.
Nimekaa pamoja na nyinyi na nimeona mkiyafanya mambo yasiyopendeza machoni pa Mungu. Ninataka mfanye uamuzi siku ya leo, kama mtamtumikia Mungu anayeishi ama mtatumikia miungu ile.
Nimekaa pamoja na nyinyi na nimeona mkiyafanya mambo yasiyopendeza machoni pa Mungu.
Lakini mimi pamoja na jamii yangu nitamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ninataka mfanye uamuzi siku ya leo, kama mtamtumikia Mungu anayeishi ama mtatumikia miungu ile.
Ninataka tusimame.
Lakini mimi pamoja na jamii yangu
Nitamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka tusimame.
Mungu anayeishi ama mtatumikia miungu ile.
Najua tuko mahali hapa, tulifanya uamuzi tulipotoka nyumbani kwenda Masana. Na ulipokuja Masana, you came as a young Quaker. Right within you, I know you have got something that pushed you.
Najua tuko mahali hapa, tulifanya uamuzi tulipotoka nyumbani kwenda Masana.
There are some of us who came because our pastor was very tough on us.
Na ulipokuja you came as a young Quaker, right within you, I know pushed you.
There are some of us who came because baba kule nyumbani na mama wamesema, reku wangu yazikumbandi, mbulalahula kulingana na agirungane.
There are some of us who came because our pastor was very tough on us.
They have looked at you na wamechoka na wewe jinsi ambavyo Yoshua alichoka na wana wa Israeli.
There are some of us who came because baba kule nyumbani na mama wamesema, wangu ya kumbandi hula kulingana na agirungane.
Wakakuambia uende Masana watu wakuhudumie, na watakapokuhudumia waone kama utabadilika.
They have looked at you na wamechoka na wewe ambavyo Yoshua alichoka na wana wa Israeli.
But because we have gone and traveled together with you in the steps of decision making in life, we have seen what you are supposed to do as a young Quaker to make a decision.
Wakakuambia uende Masana watu wakuhudumie, na watakapokuhudumia waone kama utabadilika.
We have seen what you are supposed to do as a young Quaker and the benefits of making decisions basing on biblical understanding.
But because we have gone traveled together with you in the steps of decision making in life, we have seen what you're supposed to do as a young Quaker to make a decision.
You have a choice to make today. I know you are there and you are saying that I want to live for Christ.
We have seen what you are Quaker and decisions basing on biblical understanding.
Lakini ndani ya moyo wako there is that loud voice that tells you that life outside Christ
You have a